Je, ni taifa gani lenye uwezo mkubwa sana katika maeneo ya Uarabuni? Maeneo mengi ya Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini yanachukuliwa kuwa ni miongoni mwa maeneo yaliyokuwa imara zaidi duniani. Hata hivyo, taasisi za uchumi na amani imeelezea kuwa eneo hilo ni moja ya eneo yenye shida sana ulimwenguni. Hili si jambo la kushangaza kwa kuzingatia hali ya migogoro katika nchi za Iraq, Libya, Syria na Yemen, pamoja na mzozo wa Palestina na Israel, pia mzozo wa Saudia na Iran. Mengi ya machafuko haya ni vita vinavyoanzisha na baadhi ya nchi kwa nchi kama njia ya kupima uwezo wao. Katika makala hii tutaangalia nchi 10 zenye nguvu zaidi Mashariki ya Kati, tukianza na nambari 10 mpaka nambari 1. Langu jina naitwa Ngalima. Nambari 10 imeshikwa na Umoja wa Falme za Kiarabu, UAE. Umoja wa Falme za Kiarabu uko mbele zaidi ya mataifa mengi zaidi ya Ghuba kwa uwezo wa kijeshi. Umoja huu ukiongozwa na nchi kama Bahrain, Kuwait, Oman na Qatar. Jeshi la Umoja wa Falme za Kiarabu limetajwa kuwa na uzoefu mkubwa zaidi na limepigana katika maeneo mengi ikiwa ni pamoja na Afghanistan, Yemen na Libya. Umoja wa Nchi za Kiarabu unakadiriwa kuwa na wastani wa askari 63,000. Nambari 9 ni nchi ya Iraq. Iraq inasemekana kuwa ni moja ya nchi zenye nguvu katika maeneo ya Mashariki ya Kati. Lakini Iraq iliyokuwa ni nchi ya 4 kwa nguvu zaidi duniani wakati wa utawala wa Saddam Hussein katika miaka hiyo ya 90, sasa iko katika hali ya kuzorota kidogo, hususan katika masuala mazima ya kijeshi. Bajeti ya jeshi la Iraq inakadiriwa kuwa ni dola za Kimarekani bilioni 7 na inakuwa mwaka baada ya mwaka. Idadi ya wanajeshi ambao inasemekana Iraki kuwa nao ni zaidi ya 64,000. Nambari 8, nchi ya Morocco. Morocco ni moja ya nchi zenye nguvu zaidi katika ulimwengu wa Kiarabu. Bajeti yake ya kijeshi inakadiriwa ni dola bilioni 5.4. Morocco vile vile ina nafasi ya 5 kwa ukubwa wa kijeshi katika eneo hilo. Idadi ya wanajeshi wa Morocco inakadiriwa ni 195,000. Syria, linalofahamika kama junta, limekumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa miaka mingi sana. Kwa sasa haijulikani linafanya nini baada ya kuacha majukumu hayo. Hivyo hilo jeshi linakadiriwa nalo kuwa na nguvu kubwa sana linalotokea huko nchini Syria. Algeria imeshika nambari 6. Algeria ni moja ya nchi zenye nguvu sana barani Afrika na moja ya nchi ambazo zinaongoza katika Mashariki ya Kati. Bajeti ya jeshi la Algeria ni dola bilioni 10 kwa mwaka na inakuwa mwaka hadi mwaka, huku idadi ya wanajeshi kutoka jeshi la Algeria ikikadiriwa kuwa ni 130,000. Hebu tufike mpaka Saudia. Saudi Arabia ni moja ya nchi zenye nguvu sana katika Mashariki ya Kati. Nchi hii ni miongoni mwa nchi zinazotumia pesa nyingi sana kuwekeza katika jeshi lake. Matumizi makubwa ya kijeshi ya Saudi Arabia yameifanya nchi hiyo kuwa ni miongoni mwa nchi zenye vifaa bora zaidi katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Saudi Arabia inatumia dola bilioni 46 kwa mwaka, na huku idadi ya wanajeshi wake imekadiriwa kuwa ni 227,000. Wanajeshi wa Iran wanakadiriwa kufikia hadi 523,000 wakiwa na vitengo mbalimbali kulingana na taasisi ya mafunzo ya kimkakati yenye makao yake makuu nchini Uingereza. Hiyo inajumuisha wanajeshi 350,000 wa kawaida na vile vile wanachama 150,000 wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi IRGC. Jeshi la walinzi wa mapinduzi wa Iran iliundwa miaka 40 iliyopita kwa ajili ya kutetea Jamhuri ya Kiislamu nchini Iran. Israel imeshika nambari 3. Kwa vile Israel inazingirwa sana na nchi adui, haina budi kuboresha vikosi na dhana zake. Jeshi la Israel limetajwa kuwa ni mojawapo wa vikosi vilivyomo na mafunzo mazuri na bora sana, na vile vile jeshi hilo lina vifaa vya kutosha katika eneo hilo. Idadi ya wanajeshi wake inakadiriwa kuwa ni 176,500, huku bajeti yake ikiwa ni dola bilioni 18 za Kimarekani. Uturuki. Uturuki yenye wakazi milioni 82 inaajiri takribani wanajeshi milioni 42 na ina jumla ya wanajeshi 735,000.
Kwa mujibu wa chanzo wa The Global Firepower, Uturuki ina takriban wanajeshi 355,000 huku kikosi cha akiba kikiwa na wanajeshi 380,000. Kuna ndege 207 za kivita nchini Uturuki. Vikosi vya ardhi vya Uturuki ni jeshi la saba lenye nguvu zaidi duniani. Nchi ya kwanza ikiwa ni Misri. Jeshi la nchi kavu la Misri limesajiliwa na Wizara ya Ulinzi huku likiwa na wanajeshi 920,000, wakati kikosi cha sasa wapo takribani 440,000. Serikali ya Misri pia ina kikosi cha akiba cha askari takribani 480,000 ambacho kinaweza kupigana usiku na mchana ikibidi. Jeshi la wahamiaji wa Misri lina wastani wa vyombo 316 vya kivita. Na hayo ni mataifa 10 yenye nguvu zaidi katika maeneo ya Mashariki ya Kati, na kwa hakika ukiingia hapo huwezi kutoka salama. Makala hii imeandikwa na chanzo cha BBC Swahili. Mimi naitwa Ngalima, Instagram am Ngalima. Tukutane wakati mwingine panapo majaliwa.